La msingi ambalo nimekuja, kulikuwa na kelele na tuhuma kwamba mali zile zilizokamatwa zimeachiwa na zimerudishwa, na kwa sababu kwa kweli ni mali ambazo zilikuwa hazijalipiwa kodi, kwa hiyo nikasema nije nishuhudie mwenyewe, kwa sababu taarifa nilizokuwa nazo mimi na ambazo nilikuwa napewa na maafisa wetu wa TRA na vyombo vyangu vingine walisema mali hizi zilizokamatwa bado zipo, ndio tunafanya utaratibu wa namna ya kuziteketeza, na siku ya kuziteketeza tutaziteketeza hadharani. Lakini nikasema nisije tu nikawa napewa ripoti kumbe jamaa wameshanizunguka. Kwa hiyo nikaamua kuja, nimeziona na tumezishuhudia, ziko hapa na zingine ziko nyingi, ziko ghala la Kunduchi, na kwa kweli tunafanya utaratibu sasa wa namna ya kuziteketeza baada ya kukaa nazo kwa muda wa kutosha. Kwa mujibu wa sheria, kwa kanuni ya COSOTA ni kwamba mali kama hii ikishakamatwa inakaa siku 60, baada ya siku 60 inateketezwa. Kwa hiyo kama baada ya siku hizo 60 na kwa kweli muda huo umeshapita, ni utaratibu tu wa kutengeneza, na baada ya pale wanateketeza. Kuna baadhi ya mali zingine zilikuwa na kesi mahakamani. Sasa zikiwa na kesi, kwa sababu zenyewe ndio zitatumika ni kama ushahidi, kwa hiyo hizo hamziteketezi ili msubiri kesi ziishi. Sasa zipo ambazo kesi zake zishaisha, ziko ambazo kwa kweli hazina kesi, lakini nasema tusubiri wakati wa uteketezaji, kwa sababu uteketezaji wa mali ni kama hii ni gharama. Kwa hiyo ni vizuri ukateketeza nyingi kwa wakati mmoja ili gharama iwe nafuu.
Mimi niwaambie tu wasanii ni vizuri wakawa wanazungumza vitu ambavyo wana uhakika navyo kuliko kuzungumza vitu ambavyo havina ushahidi, kwa sababu walikuwa wanasema wale ambao kazi zilikuwa zimekamatwa wamerudishiwa na waziri amehusika na hicho kitu. Nadhani tumekuja wote hapa na waziri na watu wa TRA, hii ndio ni sehemu yao ya kuhifadhia, na mzigo huu unaonekana kwamba zile kazi wale haramu hazijarudishwa kwa wahusika. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kwamba yale yalikuwa yanazungumzwa si ya kweli. Ukweli ni kwamba kazi zimekamatwa na hizi hapa zinaonekana, wala hakuhitaji sijui, yani hakuhitaji maelezo mengi kwamba mzigo huu hapo umekamatwa na ghala jingine liko Kunduchi, na waziri ameahidi kwamba kwenye ghala la Kunduchi ataenda pia kwenda kushuhudia huo mzigo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wasanii kwamba wawe na imani na waziri, na wawe na imani na serikali, na wawe na imani na sisi viongozi kwamba tuko kwa ajili yao na tuko kutekeleza yale ambayo ni changamoto na kero ya industry.